Wanawake sasa hivi sio wengi, wanawake haifai wako kifua mbele kuliko wanaume, wanahalifu aya za Allah. Ndugu zangu, alama za kiyama hizi si tuko hapa. Alama za mwisho kubwa kubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisema. Wale maswahaba walikuwa wakiambiwa habari hizi wanalia, wanamuuliza maswali mengi Mtume, yale machozi yanaanza kujaza mabeseni yale. Mtume akawaambia dunia ili iende ukingoni sasa, baada ya alama hizo dunia iende ukingoni, hii dunia. Basi kuna mnyama atakuja, wengine wamesema ngamia, wengine wamesema nyumbu, wengine hivi, lakini kuna mnyama atakuja, na yule mnyama akija atakuwa anasema anta ya fulani min ahli nari, anakwambia live, hata kama msikitini, hata uwe na kanzu 10 umejifunika umevaa, anakwambia anta min ahli nari, toka, huna lolote. Huyo mnyama atakuja, Mtume anasema, anawaambia masahaba, wa anta ya fulani min ahli aljanna, na wewe fulani uswali uswali, wewe katika watu wa peponi tayari ushapita. Huyo mnyama anasema hivyo, na Mtume anasema atatokea upande wa magharibi. Lakini pia kuna mtu mmoja anakuja anaitwa Mahdi, kuna kiumbe kitakuja kinaitwa Mahdi, nacho kitakuja. Kuna Hadhari atakuja kutoka Yemen. Hizo zote ni alama za kiyama kubwa kubwa. Lakini kuna bwana mkubwa Masihi Dajjal naye atakuja, ana jicho moja. Ndio maana Mtume akasema mtakaposwali ombeni, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min fitnati mahya wal mamati ya rabbal alamin wa min fitnati masih dajjal. Yani Mtume anasema huyo msiombe mkutane naye, mkija kukutana naye huyo kiumbe huyo, sijui kama mtatoboa kwa lugha ya leo. Inasemekana atakuwa na jicho moja. Lakini wakati huo atakapokuja Masihi Dajjal, Nabii Isa, Nabii nani, Nabii Musa, Nabii Isa, naye atakuwa amekuja kuwakanusha hawa ndugu zetu ambao walikuwa dini tofauti na sisi, kuambia kwamba mimi sio mwana wa Mungu na wala si Mungu, nyinyi waongo. Lakini wakati huo anawaambia hivyo haitasaidia chochote, kwa sababu Mtume anasema Allah katika hali hiyo ataleta upepo mkali sana, utatoka upande huku, utavuma kwa kasi kwa kweli, utaondosha roho zote za waumini wanaoamini Allah katika watu wa peponi wote. Huo upepo utachukua roho zao. Wale watakaobaki ni wale watu wa motoni. Kwa hiyo haitasaidia chochote. Nabii Isa naye ataishi kwa muda wake, ataondoka. Sasa huyu Masihi Dajjal, kuna wale malaika wawili ambao waleta uchawi duniani, wameadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona kinyesha mvua wanatoa ndimi zao juu, wengine wanaita mdongo, wengine sijui nani, Haruta wa Maruta. Wale nao wapewa adhabu, hawapati maji mpaka siku ya Kiyama. Maana yake mpaka dunia ikiwa mwishoni ukingoni. Sasa huko tunaambiwa kuna Yajuju na Majuju wanakula ukuta wa dunia. Kwa kama unajua kwamba dunia imetengenezwa katika mfumo wa duara, wanatoboa ukuta, ikifika hatua kutoboa kuingia huko ndani, tunaambiwa watakula maji, watakunywa maji, vyakula vyote vitakuwa hakuna. Vyakula atakuwa navyo Masihi Dajjal peke yake. Wewe ukimwamini Masihi Dajjal akija kwambia ana rabbuka, mimi Mola wako, naamini? Ukisema hapana bwana, sio Mola, Mola kwa Mungu gani? Nikufanyie nini? Anakwambia ili uniamini mimi Mungu wako. Ah bwana, mimi nataka baba yangu mfufue, alikufa miaka 200 iliyopita. Anamfufua baba yako yule na baba yako ukitaka mchana na usiku anaweza jua sitoke, yani anaweza mambo mengi sana. Ila kwambia iume jicho lako la pili, hapo ndio anashinda. Sasa ukimwamini huyo na wakati una njaa, njaa inakuuma kwa kweli, sababu ukienda bahari yote itakuwa maji hakuna tambarare. Sasa lazima uende unakanyaga tu. Hamna maji, maji yote yashakunywa na mapwani. Vyakula hakuna, navyo yeye tu na wafuasi wake. Ukimwamini unagongwa muhuri katika watu wa motoni na chakula unapata, lakini itakapokuja kufa yeye, basi na wewe ndio umeisha motoni. Sasa Mtume anasema huyu kama hutamwamini anakukata mkono, inawezekana akukata sikio, akakukata mguu, mpaka unapata machungu na njaa mpaka unakufa. Ukakubali kwamba wewe sio Mungu, wewe kiumbe tu makhluku, basi wewe utakuwa umefaulu. Kwa sisi njaa yetu hii ya sasa na tamaa zetu, 20,000 unamuuza Muislamu mwenzio, tutaweza? Tutatoka mziki huo? Hatutoboi. Basi Mtume anasema tumuombe sana Allah tusifike kipindi hicho tuwe tushakufa, kwa sababu sijui kama tutatoboa kwa imani zetu. 20,000 unamuuza Muislamu mwenzio, 20,000 unamfanya mwenzio kafiri, unamchinja, unamuua. Meshakwenda mtu kule Dar es Salaam Mbagala, mtu 200 anakata mwenzie mkono, shilingi 200 tu ya nani hao wanapiga piga madebe kwenye magari. Sasa sijui kama tutatoboa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Mtume anasema baada ya hapo itapita miaka 100 au watu ambao walikuwa tayari wako motoni washahukumiwa, itapita miaka 100 mvua itakuwa inakuwa mle na nguruma, hakuna tena ule msimamo na zile kanuni za Mwenyezi Mungu atakuwa zote ameziondosha. Msikitini ukiingia kazi bure.
Sababu watakobaki wote watu motoni na wanaishi kama wanyama. Wanarudi kule kwenye karne za majini jinsi wakiishi zamani. Kwa hiyo itapita miaka 100. Baada ya hapo sasa ndio kitakuja kiama sasa. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusiwe miongoni mwa watu ambao watapotea. Lakini tukumbuke hadithi ya Mtume kwamba hata haitafika miaka 2000 lazima kiama kitashuka. Sasa miaka 100 imewekwa mbele, ambao sisi tutakuwa tayari wale ambao tunamwamini Allah tuna asili ya dini, tutakuwa tushaondoka mbele kuna miaka 100. Aya, hiyo 100 itoe katika 2000, itoe hiyo 100 itabaki ngapi? Alafu kuna mwaka 1447 bado unafanya maasi, utoi zaka katika mambo ya kheri ushiriki. Hivyo hasara iliyoje ndugu zangu? Tumekaa katikati na Allah, tunajua kwamba lini tunakufa au tushajua kwamba sisi watu wa peponi. Na watahadharisheni, idadi ya miezi tuzingatie, idadi ya miaka tuzingatie, idadi ya masiku tuyazingatie. Kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, sisi tunazidi kuishiwa umri wetu. Tumetanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, tuache kushabikia, tuache kusherekea vitu ambavyo havituhusu sisi Waislamu. Mwezi huu Waislamu hakuna ubaya kusherekea, hata kama tunasema bwana Mtume hakusema bwana mwezi wa kwanza, wameweka masahaba, lakini si mwezi mtukufu, si Muharram ni mwezi mtukufu, una ibada mbalimbali. Basi si vibaya sisi Waislamu tukawa tunaandaa makongamano, tunakutana, tunakumbushana, kwa sababu umri unaenda. Tumefanya mangapi? Tumeacha mangapi? Ya kheri mangapi? Ya mabaya mangapi? Si vibaya kukutana tukawa tunahamasishana, tunakumbushana. Leo msikiti wa Kigamboni, kesho msikiti mkubwa, kesho kutwa msikiti wa Ndege, kesho kutwa bwana Kilongwe. Ndio, si vibaya tukawa tunakumbushana Waislamu, hakuna uharamu jambo hili. Na Allah atakuwa pamoja na sisi. Warabania ibtadauha ma katabnaha alaihim illa ibtighaa ridwanillah fama rauha haqa riayatiha. Hakuna ubaya sisi kufanya jambo kama hili, wala si haramu kuadhimisha utukufu wa mwezi huu, lakini pia kusema ni mwaka mpya wa Kiislamu baada ya masahaba kukubaliana. Allah sasa alitujalia akili na akatupa fursa. Kuna baadhi ya vitu tuvipange sisi wenyewe, sio yeye. Sasa ndio maana huyo tukapanga masuala ya benki, masuala ya guest hizi, lakini walikuwa wanalala watu ambao wana heshima zao, wanawake zao. Wale Ibn Sabili wanaosafiri ambao wamekatikiwa nauli au nani pakulala hawana. Sasa Omar alijenga sehemu hizo magesti, lakini sio kama hizi mdau tunaingiza yote. Wakilala watu wenye heshima zao. Lakini pia wakati dawawini akaandika mafaili yale ya watu ambao wanalipwa mishahara katika dola ya Kiislamu, yaani iandikwa tarehe fulani, tarehe fulani kalipwa hela yake, mafaili hayo mengine yote aliyaweka yeye. Hawa ndugu zetu walikuja wameingiza huko, wamebadilisha majina. Lakini kipindi hicho cha sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alibuni haya mambo gesti, Baitul Mali, alianzisha yeye benki. Baitul Mali ndio benki hiyo. Baitul Mali. Mtu kafa hana kurithi, inaenda kuwekwa kule. Mtu kafa amerithi watu, kilichobaki hakuna ya mtu, kinarudi kule. Kuna mali imepatikana kwenye mtadiwi, inatangazwa, hakupatikana, inawekwa kule Baitul Mali, alafu ile mali inachukuliwa inaenda kusaidia Waislamu. Kuna yale mafungu ya vitani yanapatikana ghanima, khums nani, mengine yalikuwa yanaenda kule. Baitul Mali ndio benki. Gesti Baitul Dhiafa zikiitwa nyumba za wageni zipo, sio kwenda kwanza tumeanzisha sisi au wameanzisha wazungu. Walianzisha maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona vizuri. Haya madaftari sijui makaunta sijui alikuwa andika andika, ukija mara kwanza lazima uandike unaingia saa ngapi, hata TANESCO ukienda uandike unaingia saa ngapi, ukitoka unatoka saa ngapi. Yale yote Sayyidina Umar aliyaweka yale. Yalianza kipindi hicho kwa Waislamu, lakini walikuwa wanaandika kwa lugha ya Kiarabu. Ndugu zetu wakaja wakabadilisha, wakacheza na akili zetu, wameleta katika mfumo mwingine. Leo tunaamini kwamba wao ndio wameanzisha, wao ndio wako sahihi. Kumbe hapana, Waislamu ndio walianzisha yale mambo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusipende kuigaiga mambo, tujitahidi tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupita katika njia iliyo sahihi. Kinyume na hivyo ndugu zangu, tutafeli. Kwa haya machache yanatosha. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumefika hitimisho katika jambo letu hili, na inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu, unapofanya jambo la kheri ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima upate dua. Ukipata dua, basi inawezekana mpaka dua likawa mustakbali, yani makbul, moja kwa moja linakubalika. Kwa hiyo sisi hapa sasa hivi kinachoendelea kwamba kabla Fatiha Ikhlasi 11 na salatu ala nabii 11, alafu baadaye tupate dua kwa pamoja. Hizi tuwapelekee wazee wetu ambao waliotangulia mbele ya haki, sisi wote, alafu na vijana wetu waliolizindua hili jambo, naye wazee wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awapelekee inshallah. Kwa hiyo inshallah tufanye Ikhlasi 11 na salatu ala nabii 11, tuombe dua inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.